Vipi mdau, popote ulipo bana, ni matumaini yangu ya kwamba uko salama kabisa, na kama kawaida mtu wangu waga lazima nikupeleke na form ama motaratara. So huyu mwanasiasa huyu tumuite socialite, tumuite lawyer ama tumuite queen of controversy. Hapa namzungumzia nominated senator of Nairobi, na si mwingine anaitwa Karen Nyamu, former ex-girlfriend wa msanii ambaye ni nguli kabisa wa nyimbo za Mugithi ambaye anafahamika kama Samidoh. Na siku ya jana bana ameweza kufunguka na kusema wanawake bana katika mitandao ya kijamii, aliweza kusema wanawake wako na pesa sana na wanafaa pia yani kuspoil pia wanaume wao bana. So aliweza kuposta kaandika hivi: "If she doesn't spend on you, then she doesn't like you. Women have money." So hapa mtu wangu ameweza kusema wanadada pia wako na pesa, na kama unaona mwanadada atumii pesa kwako, yani hakuspoil, hakununulii tu gifts ama pia ashow any support mazee kwa life yako, yani hakuna impact yoyote anawekeza ama hakuna pesa yake waga anakugawia ama anakugea ama anakusaidia kwa kutimiza malengo yako, basi huyo hakupendi na hakutambui kabisa, yani kiufupi hakuthamini. So hiyo ndio imeleta story ya leo, na mimi nikakuja hapa hivi kama mwana Selleh Media na kuuliza, do you agree with Karen Nyamu? Wanawake pia wako na pesa, kitu cha kwanza. Kitu cha pili pia wanawake pia wanafaa kusupport their husbands ama their partners. Ama pesa yao ni yao na pesa ya mwanaume ni yetu. Unajua kuna huu msemo ambao pia watu waga wana believe, yani kama pesa ni ya mwanaume ni pesa yetu, yani ni pesa ya kila mtu, ni pesa ya mama, ya mtoto, ya kila mtu hapo kwa jirani, yani ni pesa ya kila mtu, ya in-laws, unaona, na pia wazazi. Lakini kama pesa ni ya mama, basi pesa ni ya kwake. Ni yeye ataamua atapea nani ama hatapea nani. Na majukumu yote hapo hivyo kwa nyumba lazima ufanye kama mzee. Na hata kama mama ako na pesa, pia wewe unafaa ushughulike kila kitu. Wewe uko katika mrengo gani? Una support Karen Nyamu ama unasema pesa ya mwanamke ni ya mwanamke na pesa ya mwanaume ni yetu sote? Lakini pia kuspoiliana ni kitu ya maana yani, na pia women kushow support to their partners pia ni kitu muhimu. So sijui maoni yako ni gani, lakini nipe tu maoni yako pale chini kwenye comment section. Na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kututembelea mtu wangu, naomba take a second or two and consider subscribing. Na kama wewe ni subscriber, nashukuru sana mazee kwa support yako, I don't take that for granted, au sio? Mimi sina mengi, acha nisepe mdogo mdogo, kisha tupatane tena baadaye. Bye bye.